Babu bayani idhami haqqi zawji ala zawjatihi, mlango unaobainisha juu ya utukufu na ukubwa wa haki za mume zilizopo juu ya mke wake. Hadithi ya 25 ya Abdullah bin Abi Aufa, anasema an Abdullah ibn Abi Aufa, imepokelewa kutoka kwa Abdullah mtoto wa Abu Aufa radhiyallahu anhu, qala, amesema qala Rasulullah, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, law kuntu amiran ahada an yasjuda li ghairi Allah, law kuntu amiran ahada, law ningelikuwa na uwezo wa kumwamrisha yeyote, an yasjuda li ghairi Allah, kumsujudia asiyekuwa Allah, la amartu almar'ata, wallahi kwa hakika ningelimuamrisha mwanamke, an tasjuda li zawjiha, amsujudie mumewe, kwa kuitukuza haki yake. Sababu ya haya maneno kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akasema hivi, zimekuja baadhi ya riwaya kubainisha, kama ile riwaya aliyopokea al-Imam Abu Daud kutoka kwa Qais ibn Sa'd radhiyallahu anhu, anasema ataitu al-Hira, nilikwenda katika mji wa Hira. Hira mji mkubwa wa wafalme wa Kipeshia kule Iraqi, na una historia kubwa kabisa Hira. Faraaituhum yasjuduna, nikawakuta watu wa kule wanawasujudia, limarzubani lahum, wale mashujaa wao. Kaona hali hiyo Qais kule Hira. Alipoona mazingira yale akasema, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ahqqu an yusjada lahu, mwenye haki zaidi kusujudiwa ni mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Anasema fa ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nikamwendea mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa maana aliporudi. Faqultu, nikasema inni ataitu al-Hira, mimi nimetokea Hira. Faraaituhum yasjuduna, nikawakuta watu wa Hira wanawasujudia, limarzubani lahum, wanawasujudia mashujaa wao. Fa anta ya Rasulullah ahaqqu an yusjada lak, wewe mtume wa Allah kwa hakika una haki zaidi kusujudiwa. Ndipo mtume akasema haya maneno alayhi salatu wassalam, law kuntu amiran ahada an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Hii ni riwaya na hili ni tukio la Qais bin Sa'd. Lakini kadhalika Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu alikuja kutoka Yaman au kutokea Sham. Faraa an-nasara tasjud libatariqatiha wa asaqifatiha, akawaona manasara wanawasujudia maaskofu wao na mababa paroko wao. Akadhamiri katika moyo wake dhamira kwamba mtume wa Allah ana haki zaidi kusujudiwa na kuadhimishwa. Alipokuja Madina akamwambia, ya Rasulullah, nimewaona manasara wanawasujudia viongozi wao wa dini, nikadhamiria dhamira katika nafsi yangu kwamba wewe mbona una haki zaidi kutukuzwa. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, law kuntu amiran ahada an yasjuda li ghairi Allah la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammadi ipo mikononi mwake, la tuaddi almar'atu haqqa rabbiha, Hataweza kutekeleza mwanamke haki za Mola wake hata tuaddi haqqa zawjiha, mpaka pale atakapotekeleza mwanamke haki za mumewe. Hiyo jambo adhimu kabisa, hii jambo kubwa, kuonesha haki ya mume ni adhimu. Walau saalaha nafsaha, na hata kama ikitokea mume amemtaka mkewe kwa ajili ya jimai, wa hiya ala qatabin, ilhali yuko juu ya kirago cha kuzalia, amebanwa na uchungu, amewekwa sehemu ya kuzalia. Qatab, asli ya qatab ma yudau tahta ar-rakib ala ba'ir, ni mithili ya sogi analowekewa mtu anayepanda ngamia. Unaweza ukaita kirago, ukaita kadha, sehemu ambayo mwanamke anazalia. Walau saalaha nafsaha, na lau kama ikitokea huyo mume amemuomba mkewe, amemtaka mkewe kwa nafsi yake kwa ajili ya jimai, wa hiya ala qatabin, ilhali yuko juu ya kirago cha kujifungulia, manake kabanwa na uchungu, lakini bado hajazaa. Lam tamna'hu, haruhusiki kumzuilia mumewe katika hilo au kumnyima. Ikiwa haruhusiki kumnyima mumewe unyumba katika mazingira kama haya, vipi katika mazingira mengine? Kwamba basi tu akufanyia inda, kwamba mimi wasijisikii, mimi sitaki, wewe nilikwambia uniletee apple umekataa, mimi sitaki, sina nini. Kuonesha ukubwa wa haki ya mume iliyo juu ya mke. Rasul anajua kwamba mwanamke ana baba yake, ana mama yake, lakini bado anasema angekuwa na uwezo wa kumwamrisha mtu kumsujudia mtu, asingelimwamrisha mwanamke amsujudie baba yake au mama yake, la mume wake, kwa sababu wa ukubwa wa haki ya mume iliyo kwa mke wake. Mpaka alipokuja shangazi yake Husain ibn Mihsan kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na shida zake, alafu Mtume akamuuliza alayhi salatu wasalam, adhatu ba'lin ant, una mume? Akamwambia naam, naye mume ya Rasulullah. Ukoje kwa mume wako? Akamwambia anajitahidi, sifanye mapungufu kwa kadiri ya uwezo wangu wa kibinadamu kumfanyia mume wangu. Mtume akamwambia undhuri aina anti minhu fa innama huwa jannatuki wa naruki, kuwa makini, kuwa makini kwa mume wako. Mume wako huyo ndiye pepo yako, mume wako ndiyo moto wako. Kwa maana imma awe radhi na wewe ukaingia peponi, au asiwe radhi na wewe ikawa ni sababu ya wewe kwenda kuingia motoni. Vipi uliishi naye mume wako? Kuwa makini kwa mume wako. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia shangazi yake yule sahaba. Daraja la hii hadith ni sahihi, akhrajahu Ahmad wa Ibn Majah wa Ibn Hibban.